Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ebana, ni aje ni vipi? Karibu sana tena Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Vido Vidox, nikukaribishe sana, ni Reporter Entertainment, na miongoni mwa story ya kiburudani ambayo niko nayo siku ya leo ni pamoja na hii ambayo inamuhusu msanii Sholo Mwamba. Sholo amefanya nini bwana? Ukiingia mtandaoni utakutana na video ambayo Diamond aliishare kutoka kwa Hanscana. Video hiyo ilimuonesha Sholo Mwamba akiwa anazungumza kuhusiana na Diamond, akionyesha namna ambavyo anamkubali sana Diamond, lakini pia hata kutamani kuita albamu yake ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni jina la The Another Boy from Tandale. Kwa nini amesema hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia Diamond ametokea Tandale na albamu yake ya mwisho kuitoa aliita The Boy from Tandale, lakini sio hivyo tu, Sholo Mwamba naye anatokea Tandale. Sasa Diamond ameweza kushare video hiyo na akaandika maneno haya kuhusiana na homeboy wake huyo Sholo Mwamba. Ameshare kwenye Instagram akasema, Mwamba the Rock, my homeboy brother, love always. Inshallah lazima niwepo kwenye albamu hiyo mwanangu, Another Boy from Tandale. Alafu pale akammention Sholo the Rock ambaye ndo Sholo Mwamba. So muda huu hapa mimi nimempata Sholo Mwamba kwenye line ya simu ambaye anazungumza na sisi kuhusiana na hii issue ambayo Diamond ameonyesha kutamani kushiriki kwenye hiyo album. Je, kuna mipango yoyote ambayo tayari ameshaanza ameianzisha labda kumcheki Diamond akuwepo kwenye hiyo album, na album itakuwaje, itatoka lini, pamoja na vitu vingine? Sholo kwenye line ya simu tuko naye. Mwamba, sema na sisi.
Ndiyo kakaangu, siku zote tunasemaga kidole kimoja hakivunji chawa, lakini naamini ushirikiano zote utakuwa nzuri. Kwanza kabisa ni mshukuru hata Hanscana ambaye moja kwa moja yeye ndio alianzisha hichi kitu, umeona bwana. Vile vile kumekuwa na maswali mengi sana hata kwa mashabiki pamoja na wadau wa muziki, kwa sababu wanajua mimi nimezaliwa Tandale, wanajua kabisa kwamba michezo na maisha ambayo hata Diamond ambaye amefanya nami mimi naye ni mtu ambaye nimeona. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona yaani lile jambo la Diamond anaweza share na Sholo Mwamba au sio Sholo Mwamba anaweza share na Diamond. Kwa hiyo kwanza kabisa hicho ni kitu ambacho cha kuwaondoa mshabiki, hicho kitu kipo muda mrefu, ila tu hawa wanioni kwenye matamasha au kwenye vitu ambavyo vinahusika sana, au kuona wasanii wengine wakiwepo baadhi, mbona Sholo Mwamba tumuone? Umeona bwana, hata mimi mwenyewe na biashara zangu na mipango yangu hivyo. Kwa hiyo kwa hili ambalo lilofikia kwa kipindi hiki, mimi mwenyewe kweli nipo kwenye mipango ya kuandaa hiyo albamu yangu. Mpaka sasa hivi albamu ipo vizuri kabisa. Umeona bwana, nisingependa kuambia albamu itakuwa na nyimbo ngapi, lakini baadhi ya nyimbo na kila kitu niseme tu imekaa vizuri, ila mimi mwenyewe nawatafuta wasanii ambao wataifanya albamu yangu ishibe. Umeona bwana, kwa sababu mimi mwenyewe ukiangalia kwenye upande wa digital platform kiupande mwingine nimekuwa nipo chini sana, umeona. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kuangalia ni jinsi gani ambayo digital yangu platform itakwenda kukaa kwenye mipango mizuri. Umeona bwana, watu wa view vitu vyangu kwenye mipango mizuri. Kwa hiyo kwenda kutengeneza mziki na Simba na itaenda kuinua moja kwa moja digital platform zangu, itaenda kuinua moja kwa moja mziki wetu wa Singeli, kwa sababu sisi wenyewe wasanii wa Singeli tunahitaji kupata ushirikiano mzuri na wasanii wa Bongo Flava ili mradi kuangalia tunawezaje kufikia malengo mazuri. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo ilipokuwepo, kusema kweli kwangu na faraja kubwa na furaha kubwa sana. Kuendelea kuomba Watanzania waendelee kusupport, waendelee kusupport. Kwa hiyo hata wasanii wengine nao waendelee kutusupport sisi watu wa Singeli, kwa sababu wenyewe wanajua huko nyuma mipango na maendeleo jinsi tunavyoendelea kupambana. Umeona, hatujakata tamaa, kwa sababu hata watu wengine walikuwa wanajua Singeli itakufa, Singeli inakufa kesho, lakini Singeli inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nitoe tu respect kwa mwanangu Diamond Platnumz kwa kuwaonyesha Watanzania kwamba hiki kitu kipo na kitafanyika. Kwa hiyo Watanzania wajiandae tu kusikiza muziki mzuri kutoka kwa watoto wa Tandale.
Umetisha sana. Mliwahi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja kati yako wewe na Diamond labda, ama hii hata yeye kuweza kushare ndio imekuwa mara ya kwanza, na umeshafikiria ni wimbo gani ambao utamshirikisha, au umeshatafuta management baada ya ile kauli yake, au unasikilizia kwanza?
Mara nyingi kumekuwa na mawasiliano ya kabisa, kwa sababu nimeweza kushare majukwaa ya Wasafi Festival, Umeona bwana, nimeweza kushare kwenye mazingira mengine tofauti tofauti. Umeona bwana, hata show zangu ambazo zinaonekana nikifanya vizuri, ni mtu ambaye anakuja DM yangu na anaambia Sholo Mwamba hapa umeua. Hata wimbo wangu wa mwisho hapa ambao nimetoa akatuona, kila mtu aliona, ni mtu wa kwanza kabisa kusupport huo wimbo. Umeona bwana. Kwa hiyo niseme tu mimi kwangu ni mtu ambaye najivunia, na kama niwaambie Watanzania, kila mtu anajua maisha tumetoka nayo sisi watoto wa Tandale. Tandale mtu kama sio mwizi, ujue utakuwa tu mvuta madawa na kila kitu. Kwa maana hiyo, kwa njia ambazo amezionyesha Simba, sisi wengine lazima tuzifate hizo njia ili kuwaonyesha vijana wengine kwamba tutoke kwenye madawa, tutoke kwenye wizi, tufanye mziki, tufanye biashara zingine ambazo kesho na kesho kutwa zitatufanya sisi tuwe na muonekano mzuri kwa jamii. Kwamba mimi najivunia sana kutokana na maisha ambayo nimetoka huko nyuma, leo hii kuonekana kwenye nchi yangu, kupeperusha bendera ya Tanzania, kwangu najivunia. Mbona bana, nasomesha watoto wangu kupitia muziki wa Singeli, ambapo huko nyuma hayo mawazo yalikuwa hakuna. Umeona? Kwa hiyo niseme tu Mwenyezi Mungu ndiye ana makusudi yake.
Nice. Hongereni sana kwa hilo. Kwa hiyo album itaitwa Another Boy from Tandale.
Bwana hivyo kwa sababu mimi ni kijana mwingine ambaye nimetokea Tandale. Umeona bwana, hustling ambazo pia Diamond, na ukiangalia hustling ambazo amepitia Sholo Mwamba ni vijana wale wale. Kwa maana hiyo yeye ameonyesha njia, basi ujue kuna watu wengine nao lazima waonyeshe. Kwa hiyo mimi ni kijana mwingine naye tena kutoka Tandale. Umeona bwana, kwa hiyo wategemee kusikia muziki mzuri kwenye hiyo albamu au na collab tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli, lakini vile vile wategemee kusikia wasanii wengine ambao wanatoka Nigeria, umeona, Kenya na nchi zingine tofauti tofauti.
Album tutarajia inatoka lini?
Tutawaambia Watanzania inatoka lini, lakini niwaambie mwaka huu hauwezi kutoboa, albamu lazima itoke, na naamini hii kwa mwaka huu ndio itakuwa ni safari yangu nyingine tena ya kwenda kuendeleza yale mapigano ya Singeli. Umeona bwana, kuendeleza mapigano ya Singeli, sababu kila mtu anajua Sholo Mwamba alitoka mtaani. Sholo Mwamba alianza kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa. Sholo Mwamba amesimamisha marais hivyo, umeona bwana, Sholo Mwamba ameenda kutambulisha muziki Ulaya. Kwa hiyo sasa ni kipindi cha kutengeneza album ambayo nayo inaendelea kutengeneza sarakasi yangu nzuri ya muziki, ili sasa zinapokuja tuzo na mazingira mengine mazuri yanahusiana na muziki ionekane pale nimesimama mbele Sholo Mwamba kama kioo.